Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Majira haya ninayo habari njema ya kwamba katika toleo ambalo tumelingoja kwa muda mrefu sana linaloitwa Kiapo cha Damu. Nadhani kwamba ni toleo ambalo ni mwendelezo wa ile albamu iliyopita inaitwa Ona Wanavyomwabudu. Kumbuka toleo hili limebadilisha na kugeuza na kuwafungua watu wengi, na sasa tunaelekea katika toleo hili la Kiapo cha Damu tulilolingoja muda mrefu. Haya ndiyo majira Kristo aliyoyaruhusu na aliyokuwa ameyakusudia. Mimi na wewe twende tukabarikiwe katika toleo hili. Sasa nikualike kwa nguvu zako na fedha zako, twende tukalipeleke na kulisambaza toleo hili, kutokana na teknolojia imebadilika juu ya utendaji na upelekaji wa Injili, sio kama zamani ilivyokuwa. Sasa tunahitaji kufika masokoni, tunahitaji kufika vijijini, tunahitaji kufika television, tunahitaji kufika mahala pote kulipeleka toleo hili. Ni mimi na wewe tutalifikisha kabla Kristo hajarudi. Tunahitaji kuungana mimi na wewe tuipeleke Injili. Unaweza ukatumika pamoja nami kwa njia ya pesa yako ili tufike kila mahala. Fedha ndio inahitajika. Ninakusihi sana toleo hili liende kuwabariki watu wengi. Mimi na wewe tupeleke Injili hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama kupitia hizo namba, tumtumikie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Popote pale ulipo, nadhani unaweza ukanitazama na unaona kunako mazingira kidogo ambayo yako tofauti tofauti kidogo. Ni kwa sababu niko safarini nikiwa natoka mkoa mahala fulani ambako nilikuwa nafanya huduma ya Injili, ambao mkutano umechukua takribani siku 9. Baada ya kuona kwamba maeneo hayo watu wakaomba tuongeze siku, tulikuwa tumepanga mkutano wa wiki nzima ambao ni siku 6, lakini matokeo yake tumefanya mkutano wa siku 9, na Mungu amejitwalia kondoo watoto wake. Watu wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na hili ndilo jambo kubwa ambalo kwangu ninampa utukufu Mungu. Na ndio maana ninazidi kukualika wewe ambaye umeendelea kufuatilia huduma hii na kusapoti huduma hii. Wapo ambao naendelea kuwasaidia katika imani, kuwaonyesha msalaba. Kwa hiyo wale waongofu wapya. Sasa waongofu wapya ni wale ambao wanahitaji mwongozo wa kiroho. Sasa pasipo kuwapatia vitendea kazi hawawezi kuendelea. Wengi ambao watarudi nyuma. Kwa hiyo tunatamani, na nia yangu ni moja, kwamba wanapookoka na kuwapatia Biblia pamoja na vitabu, hizo ndizo silaha za mtu aliyempokea Yesu. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana wewe ambaye unaendelea kunisikiliza, niko kwenye ziara ya kuhubiri huku na kule, kama unavyofahamu nimekuwa ni mtu wa kuzunguka kuhubiri huku na kule, na kwa watu ambao wanaokoka tunahitaji sana kuwasaidia, kwa sababu wengi wanaweza karudi nyuma kwa sababu ya mazingira ya kukosa vitendea kazi. Wengine hawana uwezo hata wa kununua Biblia. Kwa hiyo ndio maana katika hatua hii ya mwaka huu nimeona ni vyema zaidi nikushirikishe wewe ambaye uko huko katika mabara Ulaya, bara Afrika, unahitaji kumtumikia Mungu, tumika kwa njia hizi. Kwa hiyo Mungu amekuwa akitoa mafunuo haya juu ya kuwashirikisha watu baraka hizi. Sasa hivi hapa tunachokifanya ni kwa ajili ya kazi ile ile ya Bwana. Tofauti tu ni kwamba ni kwenye sekta tofauti tofauti. Katika ujenzi wa madhabahu ni utumishi wa Bwana, lakini pia katika uchangiaji wa kuweza kuhakikisha kwamba tunanunua Biblia na vitabu ambavyo vitawasaidia tunapowaongoa wale watu, basi tunawapatia vitenda kazi. Na matokeo yote hayo kila mmoja atalipwa siku ya mwisho. Ukiangalia hapa, niko polini kidogo, na nimepita tu, Roho wa Bwana amenigusa nipate kuchukua mazingira haya, nikwambie tu kwamba tunapita katikati ya changamoto.
Katika utumishi kuna changamoto nyingi sana tunapitia. Hapa ni baridi kali, baridi kali ambayo inapiga. Sasa nikajiwa na jambo moja. Kwa hiyo nimejaribu kutafakari juu ya wale watumishi wa Mungu ambao kipindi cha nyuma walikuwa wanakimbizwa, wauawe, wanatafutwa wauawe kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Walikuwa wanakimbilia kwenye mapango. Sasa nimetafakari, nimeliona hili jangwa, Roho wa Bwana akawa ananikumbusha kitu, ananitafakarisha kitu ambacho hicho kitu nimeona nikutafakarishe wewe pia. Fikiria watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanakimbilia kwenye mapango, walikuwa wanakimbilia polini, walikuwa wanakimbilia kwenye misitu, sehemu za baridi. Kwa kweli nilikuwa natafakari jinsi gani ambavyo walikuwa wanateseka, lakini kwa ajili ya injili ya Kristo. Nataka nikwambie, yupo mtu mmoja ambaye alikuwa ni mishonari. Mishonari huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akihubiri injili ya Kristo. Sasa wakati anahubiri injili ya Kristo, watu ambao walikuwa wanakataa, wanapinga katika serikali ya miaka hiyo, katika tawala za Kirumi, katika miaka hiyo ambapo watumishi wa Mungu walikuwa waruhusiwi kuhubiri injili ya kweli, injili yenye kubadilisha maisha ya watu, ambapo naamini katika wakati unaokuja na wakati majira yamekaribia, muda sio mrefu, tangazo la kifo kwa watumishi wa Mungu wa kweli litatokea, kwa sababu maandalizi yote ya kuhusiana na tangazo hilo yameshakamilika. Nimekufundisha sana habari ya dini moja ya ulimwengu, dini mpya ambayo tayari imeshazinduliwa, mkusanyiko wa umoja wa makanisa duniani umeshafanyika. Sasa sikiliza, ambapo huyu mtumishi wa Mungu alikimbilia polini ili kujiponya na mikono ya utawala wa Kirumi ambao wanazuia asipeleke injili. Kilichotokea, muda ulipofika, akatokeza, akatoka kwenye mapango ili aende sasa mjini apeleke injili. Huenda tayari hali ya kuuawa imeshaisha. Kumbe shetani alikuwa amemvizia, na wale watu maskari wa Kirumi wakamkamata. Sasa walipomkamata, wakaenda kumfunga kwenye mti mrefu kama msalaba. Na lengo ambalo alikuwa anafanya, kwa nini anahubiri injili katika kipindi hicho? Kwa nini anatangaza injili ya kweli? Kwa nini? Kwa nini anasema injili ya kweli? Sasa kitu kilichotokea ni kwamba yule mtumishi wa Mungu alimwambia, sikiliza, kama hautaweza kukana injili hii, kama hautaweza kuacha habari hizi za kumwili Yesu wako, tutakuua mbele ya mke wako na watoto wako. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa na roho wa Mungu na alikuwa anajua kufa katika Bwana ni faida. Kwa hiyo hakuteteleka, hakuogopa chochote, hata kama alipoambiwa kwamba basi tunakuua mbele ya watoto wako na mke wako. Yule mtumishi wa Bwana hakuogopa. Kilichotokea, akakubali. Wale maskali na wale viongozi wa kidini katika tawala za Kirumi miaka hiyo walikuwa wanazuia watu wasihubiri injili, wanawaua sana. Kwa hiyo wakaenda kumwangika kwenye msalaba. Sasa ule msalaba ambao waliomwangika huyu mtumishi wa Bwana, mishonari huyu, wakamwagika chini, wakawasha moto. Wakawasha moto. Huo moto ulikuwa unawaka moto mkali. Familia ilikuwepo, wakaanza kumteketeza kwa moto. Moto unawaka, moto unachochewa. Akiwa msalabani, ameangikwa, ametundikwa kwenye msalaba. Wanamwambia, ukitaka tukushushe kwenye msalaba huo, basi uikane habari ya Yesu wako, usimtangaze Yesu wako, tutakushusha nje, na hapo utamalizika na moto. Lakini wakaendelea kumpiga huku moto ukiwa umechochewa, unawaka kwa kasi. Lakini mtumishi wa Mungu huyo alichokuwa amestajabisha, ambacho nataka nikwambie, kama Roho wa Mungu akiwa ndani yako na umemwamini Kristo, habari ya mauti itafishwa kwenye mwili wako, hautaogopa. Na ndicho kilichotokea kwa mtumishi huyo wa Mungu. Watoto wake wakaanza kulia, wanamwambia, baba, kubali tu kumkana, kubali tu, usije ukafa ukatuacha. Mke wake naye analia, mume wangu unatuacha, tunaangamia peke yetu, unatuacha peke yetu, wewe unakufa kwa ajili ya Yesu. Mkane mume wako, mkane Yesu wako, mkane, uwe pamoja nasi. Unajua yule mishonari alijua anachokifanya. Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, kwa sababu alikuwa na tumaini la milele ya kwamba hata kama atakufa, siku moja atafufuliwa, siku ya mwisho atavikwa taji. Akamwambia mke wake na mtoto wake, wanangu msilie tena, wanangu msihuzunike tena, hiki ninachokifanya ni kwa ajili ya maisha yetu ya milele, na ninyi nawatia moyo, Vumilieni, jipeni moyo, msihuzunike. Akaanza kuimba wimbo, anaimba wimbo huu, mwendo gani nyumbani, umwendo gani nyumbani, umwendo gani nyumbani, mlinzi kanijibu, usiku sasa waisha, machweo karibu, usihuzunike tena, bali ule mwendo hata ushike ufalme kule mwanga ni juu. Sasa analia, moto ukimteketeza, akiungua na moto, watoto wake wanalia, mke wake akilia, anawaambia msihuzunike, usihuzunike mke wangu, usihuzunike watoto wangu, msihuzunike, msihuzunike, nawapenda, lakini jipeni moyo, mwendo tunaumaliza, muda sio mrefu, safari ya kuja kwa Kristo i karibu. Hata kama nitakufa katika kazi hii, hata kama nitakufa katika Bwana, nataka niwaambie tutakutana nanyi siku ya mwisho. Wanangu, jipeni moyo, mke wangu jipe moyo. Mtumishi huyu hakuweza kumkana Kristo mpaka saa alipopoteza uhai, moyo wake, nafsi yake ikapoteza mawasiliano. Mwisho wa siku akapoteza uhai kwa ajili ya Kristo. Nisikilize nikwambie, tunatumika katika changamoto, tunatumika katika wakati mgumu, yote hayo kwa ajili ya Kristo. Tumekubali kuteseka, tumekubali kuonekana wajinga, tumekubali kuonekana hatufai, tumekubali kuonekana maskini, tumekubali kuonekana ombaomba, lakini kwa ajili ya kesho, maisha ya milele. Rafiki yangu, nataka nikwambie, maisha ya kumtumikia Mungu yanaweza yasionekane ya thamani katika ulimwengu huu, lakini kesho yetu ambayo imekaribia sana, tutapewa pole. Watumishi wa Bwana wapo wengi waliojitoa. Mitume 12 walikufa. Wapo akina Yohana, wapo akina Petro, wapo akina Zakayo, wapo mitume 12 waliuawa vifo vya ajabu, waliteswa kwa ajili ya Kristo, lakini hawakuweza kuikana imani. Mama yangu, inawezekana unapita changamoto, unapita mateso, unapita majaribu ya namna yoyote, usikane imani, utapewa pole pamoja na watumishi wa Bwana. Biblia inasema wote ambao wako kwa ajili ya kumkimbilia Kristo watajaribiwa, watapita kwenye changamoto nyingi, lakini Yesu anasema, wanangu, jipeni moyo, maana najua duniani mnayo majaribu, mnayo dhiki, lakini mwisho wa siku mtapewa pole, nitawafuta machozi kwa kitambaa. Yesu anakuja kutupa pole. Ngoja nikumalizie na neno hili takatifu katika Ufunuo 21 na ule mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema, yeye atayafuta machozi yao yote, maana kifo hakitakuwako tena, wala uchungu, wala kilio, wala maumivu, maana ile hali ya kale imepita. Kisha yule anarudia tena katika Ufunuo 21 mstari wa 4 mpaka 5 inasema, yeye atayafuta machozi yao yote, maana kifo hakitakuwako tena, wala uchungu, wala kilio, wala maumivu, maana ile hali ya kale imepita. Atawafuta machozi, hapatakuwa na kilio, hapatakuwa na mateso. Vumilia rafiki yangu, angaika kwa ajili ya Kristo, kubali kuteseka kwa ajili ya Kristo, lakini Yesu anasema atatufuta machozi. Mama yangu atakufuta machozi. Endelea kumtumikia Bwana. Haijalishi unatumika katika hali gani ngumu, haijalishi maisha yako yakoje, lakini vumilia, usimkane Kristo. Kama watumishi wa Mungu ambao walikubali kuteswa na kumwaga damu ili ikufikie Injili. Mitume 12 walitunza Biblia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, hawakuipoteza Biblia, hawakuikana Biblia. Kwa jina la Yesu Kristo walisimama kuitangaza Biblia, walisimama kuitangaza kweli ya Bwana, walisimama katika neno lake, walisimama kuisimamia injili ya kweli ya Kristo. Na ndiyo saa inakuja, na hata tutakapofikia wakati wa mwisho kabisa, ndipo tangazo la kifo kwamba watumishi wa Mungu watahitajika kusimama kuidhihirisha imani zao. Unaweza ukawa unapita changamoto, vumilia, vumilia, usikate tamaa. Yesu anakuja kutufuta machozi. Lakini bado ninakukumbusha, unajua nimekuwa nikipiga parapanda, nikipiga mbiu juu ya kumtumikia Mungu, ya kwamba majira yetu ya kupewa taji, kuvikwa taji ya uzima milele yamekaribia. Watu wanaweza wakaona kana kwamba nimechanganyikiwa, huyu mtumishi vipi anahubiri habari ya kurejea Yesu mara ya pili, ya kwamba kana kwamba anajua Yesu atarejea kesho. Nataka nikwambie, tumepewa muda wa kutumika kana kwamba Yesu anakuja masaa mawili yajayo.
Na ndio maana mimi na uhakika najua Kristo anakuja muda sio mrefu, kwa sababu yote dalili zimeonekana. Na ndio maana natoa wito kila mahala, kila ujumbe zangu wa kwamba wewe rafiki yangu, mama yangu hapo, mpokee Yesu na umtumikie kwa mali zako alizokupa. Kijana, mtumikie mali zako Mungu kwa mali zako alizokupa. Baba, mtumikie Mungu kwa mali zako alizokupa. Karibu tumtumikie. Utasema nini siku ya mwisho? Tumika hata kwa kununua hiyo Biblia, tumika kwa kusapoti huduma hii, tuihubiri Injili. Majira yamekaribia. Kumbuka, kila mtu ambaye amejitoa kumtumikia Bwana atafutwa machozi siku ya mwisho. Mimi na wewe tuliotumika, mimi na wewe tutakaosimama katika kweli, ambao tumejitoa katika mali zetu na nguvu zetu, tutafutwa machozi. Namba za simu ni hizo. Simama mpendwa, tumtumikie Bwana, tuipeleke injili vijijini kama unavyoiona, tupeleke injili mijini, tupeleke injili mahala mahala. Jambo moja, nikutakie tu neema, nikutakie baraka. Ungana pamoja nami katika utumishi huu, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana.